Jopo maalum linaloshughulikia mizozo kwenye vyama vya kisiasa limepuuzilia mbali uamuzi wa chama cha ANC ambacho kilikuwa ni UDF kwa hapo jana kuwatimua maseneta Bonny Khalwale na Martha Wangari. Haya yanajiri huku mvutano katika chama hicho ukiendelea kukithiri. Hussein Mohammed anaarifu zaidi.
Kile kimetendeka hapa is so important for the evolution of party politics in this country.
Kauli hii ilionekana kuibua joto la kisiasa katika chama cha UDF, huku mvutano kati ya pande mbili na uvutana ukiendelea kutokota. Baada ya Musalia Mudavadi kuwavua wanachama Seneta Martha Wangari na Bonny Khalwale kupitia kongamano la wajumbe hapo jana, mapema hii leo kamati kuu ya kitaifa ya chama cha UDF ikiongozwa na katibu mkuu Abraham Limo ilifika na kupuuzilia mbali kauli hiyo.
What happened in yesterday's meeting is a nullity since the convening of the said meeting was unprocedural by the fact that the attendees were not bona fide members of the purported party organs and their comments are null and void and cannot be taken seriously by any right-thinking member of UDF party.
Kundi hili lililosema kuwa ndio wakuu halisi liliwasuta wenzao na kutaka taratibu za kisheria zifuatwe.
Na nyinyi leo mmeonyesha kwamba nobody can hold UDF, which is becoming ANC, at ransom.
Haya yakijiri, kamati kuu inashughulikia masuala ya kisiasa walipuuzilia mbali hatua hiyo ya kuwafurusha wanachama, huku wakisema kesi dhidi ya baadhi ya viongozi wa UDF inaendelea.
Mtu ama jitu fulani kikiwa nyumba hiyo chama. Tumezoea kuona vigogo wenye kisiasa, historia yao kisiasa inaweza fuatiliwa.
Aidha, wanachama wa UDF wanataka suluhu mwafaka katika suala hilo linaonekana kuwagawanya uongozi wa chama hicho na kusambaratisha wanachama wake. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.